Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli mimi naona wapwani twachezewa shere na serikali zinazokuja kuingia madarakani. Raila Odinga alikuwa anafahamu kwamba Luo Nyanza ni ngome yake ya kisiasa kwa chama chake cha ODM na Mombasa, lakini ajabu anapopata fursa ya kuingia kwa serikali huwa anajali sana watu wake wa Luo Nyanza. Hili jambo hebu wabunge wa Pwani mlitia akilini. Leo Pwani hii alikuja akawaelezea kina Ali Hassan Joho na ndugu yetu Amason Jeffah Kingi kwamba wajitenge, ikamuuma sana Uhuru Kenyatta mpaka akampatia nusu mkate Raila Odinga. Tulifaidika na nini? Leo Ali Hassan Joho huyu huyu yuwatumika na William Ruto ati 227 apigie debe ampige debe William Ruto na wabunge wa Pwani wanashabikia. Wanashabikia nini na watu wenu maskini? Mwashabikia nini? Nyinyi ndugu zetu wa Pwani, lazima tupime viongozi wenye imani na watu wao, si viongozi kama hawa kina Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho hawezi kutetea mpwani. Leo angalieni Raila anavyotetea jamii yake mpaka kupelekwa nini? Maendeleo. Hapa ambapo hapo kuja kuwatumia. Na William Ruto atumia strategy hiyo hiyo ya kumtumia Ali Hassan Joho kuja kuwapanga nyinyi. Ndio yule mwimbaji wa Tanzania alimba, Ruto tulegeze kamba ili uweze kuja kutupanga. Ruto tupunguzie kamba ili uje utupange. Sasa nyinyi wa Pwani mtakubali kupangwa na William Ruto na Ali Hassan Joho? Hii haiendi boss. Vijana vipanga mnawaona. Ali Hassan Joho yuko wapi? Hawawezi kuzungumza. Sarai ambaye ni SG wa UDA ndiyo serikali, hayaoni haya. Hawa ndio wale wale. Ruto tupunguzie, tulegezee kamba uje utupange, ndio hawa kina Ali Hassan Joho na Hassan Sarai. Hawa hawatufai. Na viongozi tulionao leo vijana wanalia ajira. Ajira, alafu tunapata viongozi ndani ya Mombasa hawaelewi, sijui watu hao wana makazi. Sikizeni mbunge wa Mvita huyu.
MD mimi ninavyojua anafanya kazi na tunampongeza, tuko nyuma yake, aendelee hivyo, asiwe na wasiwasi wote, tutasimama imara na yeye. Asante.
Sasa nyinyi angalia ampeleka vijana wangapi KPA huyu mbunge wa Mvita. Si yeye tu, hata mbunge wa Jomvu ampeleka vijana wangapi? Hamna. Wao ndio wanaofaidika na matenda ndani ya KPA. Ndugu zangu, haya ni matatizo ya viongozi. Boy Scout si kiongozi boss. Nyinyi angalieni body language yake na anavyozungumza, hasikii uchungu na watu wa Mvita. Hasikii uchungu. Lakini leo utasikia kaza Mvita, oh, sisi ni mache. Boy Scout hajui hata kuongea. Nyinyi angalieni body language, hajui. Nyinyi angalieni hata ma supermarket ni kina nani? MD wa KPA hatufai, Benjamin Tayari hatufai. Mimi nawaambia ndugu zangu, tuna matatizo ndani ya Mombasa, tuna matatizo. Watu wanahitaji kupungwa. Watu wanahitaji kupungwa. Sikizeni tena KPA hiyo, sikizeni maneno hapo ya ndugu yetu hapo, sikizeni maneno.
Usiniambie kwamba you are qualified. Wewe mtu kwa dereva wa ndege, pilot, mfanye MD wa Kenya Airways, atajua nini? Kazi ya pilot ni kupeleka ndege kama dereva wa matatu, na kazi ya MD ni kuwa administrator. Sasa weka wamtetea, mwambie atoe certificate zake kwamba yeye alikwenda akasomea administration, akachukua masters in administration kama anazo. It's just being sukuma kiujamaa tu bwana, usisemeshe mengi sisi, usitutie pressure, utanitia pressure niseme mengi wewe, niache nje taratibu. Wewe tononoka wewe kwanza upate tukuone. Wana alokushika mkono wewe akakupeleka huko nani? Si mimi. Ulikuwa unajua mlango wa poti wewe? Wewe ukanyagiwa siku zote hizo. Wewe unajua mlango wa poti? Nikupeleka mimi. Mwisho wewe wenda poti, baruhusiwa kuingia wewe ndani. Samir ambaye ndio acting chairman wetu wa UDA, coordinator wa Mombasa, azuiliwa nje. Waingizwa wewe peke yako. Kwa nini? Dharau za nini hizi? Baada ya kuwapigania kote tulikuwa wapigania. Mimi siji huko bwana. And I will never touch there. Na nitaishi. Lakini ukweli nitausema. Na nasikia kumtuma watu leo. Mimi nenda zangu Nairobi. Sasa hii elekea airport leo.
Nasikia kunituma watu kuja kunitukana mimi hapo Uhuru Gardens. Ha, basi baada ya hapo ndo nitakuja leta press conference nitoe dokumenti zote. Jana bwana Shigode nipiga mimi simu. Anipiga mimi simu, oh, wewe mtukana mke wangu, sio nini nini nini. Nikamwacha aseme, kama ushamaliza. Niambie ni tusi gani nilomtaja mke wako. Akashindwa kuniambia ile tusi nilomtukana. Nikamwambia sasa mimi nikwambie mke wako alionifanya mimi. Amenifanya kadha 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 kadha. Akasema ah, si yeye bwana. Alikufanya hivyo bwana ni MD ndio alikufanya hivyo. Mke wangu hana power. MD umekufanya hivyo. Kwani wewe wajua Kalenjin walivyo? Uone Ruto anavyofuta watu kazi. Mimi nazo ninazishika na nitazitoa Nairobi mbele ya Sarai leo. Nina press conference huko. Mzigo katika simu yangu hapa, alikuja kujua kama nimemnasa. Ulinifundisha wewe kazi ya kunasa. Na mimi nanasa sasa. Nataka rais asikie ameweka mtu general manager pale ambaye mume wake hana imani na serikali ya Ruto. Na anasema Wakalenjin hawana maana, hawakusoma. Angalia vile anavyofuta watu, mara baraza la vundwa, baraza la mawaziri lishavundwa mara tatu. Kwani wao tabia zao za nguvu nguvu? Nayo mimi. Na kama sema ninamzulia nishtaki, nayo ndani ya simu yangu. Akamtukana sana William Ruto. Wewe ndio watu hao kufanya kazi wa mseme presidential wa vipi wewe? Wewe mama ni presidential wa vipi? Basi kwa taarifa yako, mimi leo niko kwa Sarai. Anita Kochori nimemtumia hii. Anambia njoo Mzee Miraji, tafuta tikiti uje. Ah, basi mtetee huyo. Halafu tusikize habari kutoka juu huko. Salamu alaykum.
Umesikia? Sikizeni nyingine hiyo,
Na kila kitu kitakuwa
sikizeni maneno.
Mzee Miraji. Unajua Mzee Miraji babani. Alafu wewe nifundisha mimi siasa, alafu nifundisha siku hizi lazima niwe na hikma. Mimi siwezi kukuambia kitu chochote. Najua una hasira. Haya yote mimi najua una hasira, lakini Mwenyezi Mungu atakupa imani na atakupa nguvu na kila kitu kitakuwa sawa. Hatuwezi tangaza tufanyiwa nini hapa ama tufanyiwa nini sahi, jamani, mi siwezi sema. Kila mtu kuna maasidi kibao na sasa la kukuambia mzee, naona urepuka. Unajua mimi sasa hivi sifuatilii mitandao sana, naingia baadaye. Sasa ndio naamka asubuhi nafuatilia moja moja, kwa sababu nilikuwa naishi kule kwa OCPD. Nipigiwa simu kaitwa kwa OCPD, kwa na issue zangu nazifuatilia, ndio sasa hivi napekua pekua napata hii voice yako. Mimi mzee Miraji huwa ni mtu mwenye shukurani, hata kama kidogo, lakini nilipata.
Sasa watu, ndugu zangu, ni siku zote mimi nawaambia wale wanaokuja kutetea KPA, MD wa KPA huwa wananufaika. Mumewasikia hao? Kwa hiyo dada zangu, ndugu zangu, mimi nafanya kazi, natetea umati kililahi, lakini kumbe wao waja kuniataki mimi. Kuna mambo wanapata KPA, kuna mambo wanapata KPA. Bado pia mimi nina mambo mengi hapa. Watu wanafaidika na KPA kumwataki nani? Profesa. Si bure ati wao profesa funga domo lako, lakini kumbe wanufaika na KPA wewe. Ndugu zangu, ni tuweni wa kweli. Sisi ndugu zetu wa pwani, hebu tuamkeni, sio watu hawa wamekuja kwa ajenda zao za kujinufaisha. Alafu oh, profesa nyamaza, MD afanya kazi wapi? Wabunge wenyewe wamelala. Alafu watafuta watu kutoka kukatamiwa waja hapa hadi wanaingia kwa KP, kwa MD Captain Ruto ndio watetezi wao huko wafaidika. So alikuwa anakupiga press conference hawa Likoni, kumbe wana ajenda wanapata. Jamani, tusemeni ukweli, ni mpenzi wa Mungu. Mimi nawaambia MD wa KPA hatufai. Benjamin tayari hatufai. Mimi namuunga mkono mzee wangu Abdalla Miraji, namuunga mkono 100%. MD wa KPA hafai, utendakazi wake duni. Leo mimi niliwaambia kuna vijana KPA walisimamishwa wakashinda kesi kotini. Captain Ruto wakashinda kesi kotini, wapwani kindakindaki. Bwana wewe huendi kuwatetea, bwana huendi kuwatetea wewe. MD afanya kazi wewe na huyo Boy Scout failure tena KPA mwaka wa 6 sasa wewe. Eh? Ndugu zangu, ni masikitiko kwa viongozi kama hawa kina Boy Scout. Shukran sana.